Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukifahamisha zile habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tuende tukafahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo toleo la Afrika Mashariki. Kwa siku hii ya leo linaongozwa na habari inayosema bajeti ijayo kufikia trilioni 47.4, trilioni 15 kutumika mpango wa maendeleo. Vipaumbele ni miradi ya kimkakati, uwekezaji, uchumi shindani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Habari Leo. Habari nyingine inasema bilioni 43 kuunganisha taasisi 661 Tanzania kijijiti. Tanzania yazidi kuongeza uzalishaji gesi. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili Habari Leo. Habari nyingine inasema EWURA kubana kampuni zinazoagiza mafuta. Ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Habari Leo. Gazeti Habari Leo kwa habari za michezo na burudani zinaongozwa na habari inayosema Yanga iko juu ya Simba, afu ushindi Yanga watua bungeni, Singida Big Stars ya ng'ara Kigoma. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Dkt. Mwinyi asema wasomi injini ya kukuza uchumi. Ni habari ikiambatana na habari picha hapa ikimwonyesha rais huyu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza bila shaka na viongozi mbalimbali hapa. Na habari nyingine inasema uchumi wajengewa mazingira wezeshi. Ni habari ikitoka huko huko visiwani Zanzibar, na Bashungwa apiga msumari suala la wakandarasi wazawa. Ni gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mwisho linaongozwa na habari ikisema Ahmed Ali awafariji Simba mitandaoni, alafu COSOZA yawataka wasanii na wa injili kusajili kazi zao. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Zanzibar chini ya miaka 15 yaanza vyema challenge. Ni habari ikiandikwa kutokea huko visiwani Zanzibar. Ni gazeti la Zanzibar Leo kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema kilio mikopo elimu ya juu, walalama ni kiduchu haiendani na mahitaji ya vyuo, yatima wa TASAF akwama nyumbani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele na ikionyesha habari picha hapa ikimuonyesha waziri wa elimu na habari nyingine, habari picha nyingine hapa. Habari nyingine inasema adha ya usafiri, abiria waning'inia hadi kwenye kichwa cha treni da. Ni habari ikiandikwa kutoka huko jijini Dar es Salaam na ikionyesha hapa habari picha abiria hawa wa jijini Dar es Salaam akiwa wamening'inia kwenye kichwa cha treni na maeneo ya milango ya treni hiyo ya Dar es Salaam. Deni la serikali lafikia trilioni 82. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo kwanza gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe kwa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Simba watoa sababu kukubali kipigo Yanga, Gamondi atamba, Robertinho ajitetea huku wanasimba wakisema sawa lakini ni kikubwa sana. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Dar es Salaam. Kipigo Simba Sports Club gumzo bungeni. Ni habari nyingine ikiandikwa kutoka Dodoma. Naam, gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Profesa Kitila afunguka utendaji wa Rais Samia, asema ni kiongozi makini anayeonyesha uzalendo mkubwa kwa nchi yake, anika mambo 7 ya kuinua uchumi wa Watanzania vijijini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema serikali kukusanya kutumia trilioni 47.424 hadi mwaka bajeti ya 2024/25. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu, na nyingine ikisema serikali yajiwekea mikakati kurejesha uoto asili 2030. PURA ya chimba visima 196 utafutaji mafuta. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Majira.
Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho kuna habari inasema NBC yafurahia Kariakoo Derby, yatambulisha kampeni maalum, yajivunia mafanikio. Ni habari ikiandikwa kutoka ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Majira. Simba Yanga akili zote kwenye ubingwa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema ni bajeti ya kilimo uchaguzi, ni mpango wa taifa na mwelekeo mpya wa bajeti wajikita kuongeza thamani ya kilimo, kuboresha maslahi ya vijijini, maisha ya vijijini na uchaguzi. Kitila ahidi ajira mpya 160,107 kuzalishwa. Deni la taifa la serikali lafikia shilingi trilioni 82.13. Mwigulu afafanua. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Wananchi wasema vigogo waliohusika na ufisadi, ripoti ya CAG watajwe. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema siku 462 za mateso ya Profesa J kitandani. Ni habari ikimzungumzia huyu mbunge wa zamani wa jimbo la Mikumi. Haya basi, twende tukaliangalia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema imefichuka, Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hela ndefu. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema manoti yapotelea nyumbani, Babra asema sasa imetosha. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwanaspoti. Arteta aambiwa malipo ni hapa hapa duniani. Haya, na jana hiyo huko Ulaya Spurs naye ameonja kipigo kutoka kwa Chelsea cha mabao 4-1. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi kufikia hapa tuseme hatuna la ziada kutoka hapa magazetini leo ya NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.